Afrika, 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 Afrika.
Nchini Uingereza, ndio maana amezungumzia kuhusiana na Manchester City. Hii ni kipimo sahihi kabisa cha kuweza kuona kwamba hii ni brandi kubwa, ni brandi ambayo haina shaka yoyote kufanya vizuri katika soko la Tanzania. Bila kupoteza muda sasa, naomba nimkaribishe kwenu mzungumzaji kutoka Horse Power Tanzania. Wao wana yapi kutufahamisha, lakini pia tumetamani zaidi kuweza kukijua kinywaji hichi kwa undani, kwa maana wao ndio wameweza kukileta hapa kwetu. Sawa. Asante. Kwa hiyo naomba nimkaribishe ndugu yangu Bwana Ben Winston tuweze kusikia kutoka kwake, kutoka Power Horse Tanzania, ili walau tuweze kujua kinywaji hiki ni cha namna gani, kina tofauti gani na vinywaji vingine na kwa nini kipo Tanzania leo hii. Karibu sana my brother.
Habarini waandishi wa habari, nashukuru sana kwa muda huu. Kwa majina kama nilivyotambulishwa, naitwa Ben Winston Kaime, ni mwakilishi wa Power Horse Tanzania. Niko na Ezra Bushanga, mwakilishi mkuu wa Power Horse Tanzania. Power Horse inazalishwa na kiwanda kimoja kinaitwa GMB SPTs kinatokea Austria, na kinywaji kinachozalishwa sio kimoja, kuna aina nyingi, kuna varieties za vinywaji. Kuna energy kama tatu, kuna Red Rush Power Horse, kuna Malta Energy na kuna hii Original Energy ambayo inazinduliwa leo Tanzania. GMB ambao ndio wazalishaji na Power Horse ndio brand, ni brand kubwa sana iliyoenea sana duniani. Kwa mfano Nigeria, nashukuru Bwana Mwijaku ameongea kama alishafika huko na akaiona kweli ipo. Nigeria kwenye market share ya Africa, Power Horse ina asilimia kubwa sana na ni premium brand. Sema hivyo na tunaelewana. Na Uganda ipo, Djibouti, Ethiopia, Dubai, nchi nyingi ipo. Na Power Horse Energy Drink ni official partnership wa Manchester City kwa nyanja zote za kimichezo. Ukiangalia hata logo kwenye jezi wamo. Na tunafurahi sana kufanya hii kitu na King Music chini ya uongozi wa Ali Kiba na meneja wake, na tuliangalia vitu vingi sana na yeye alituangalia sana kwa umbali.
Wanasema chaguo sahihi kwa wakati sahihi kwenye kizazi cha sasa hivi. Tunajua kizazi cha sasa hivi kinapitia mambo mengi yale. Mara hii chop, mara nini nini. Sasa hii ndio mfano. Jamani, kwanza nishukuru uongozi mzima. Aliyosimama hapa kwa heshima na taadhima ni DC. Na naposema DC, DC wa Instagram. Nitoe pongezi kwa Power Horse, uongozi mzima, lakini nimshukuru, nichukue nafasi hii kumshukuru King Kiba na uongozi wake. Waswahili wanasema usimpe mtu hela, mfundishe jinsi ya kupata hela. Usimpe mtu pesa, sio nipapatika chukua hii gari, chukua nyumba, chukua nini, a. Mfundishe jinsi ya kuipata hela. Ali Kiba angekuwa na uwezo wa kusema Mwijaku chukua hii nenda kafanya kitu chako, lakini ananifundisha jinsi ya kuvua samaki. Ameiona fursa akasema hii fursa na wapa wanangu. Basi na sisi tukaipata official influencer wa Power Horse. Makofi kwetu tafadhali. Makofi kwetu tafadhali, msituonee wivu, riski inakuja unapofunguka. Ali Kiba na uongozi wa Kings Music, hiki mlichokifanya leo ni kikubwa. Mungu atakuja kuwalipa yaumul arshi. Leo ni siku ya Ijumaa. Mungu atakuja kuwalipa siku, kwa sababu nyuma yetu sisi, mimi na ndugu yangu Sudi, wako watu wanakula na kushiba na kulala kwa sababu ya riski hii leo tulipata hapa. Uongozi wa Power Horse, naomba niwashukuru, mpo sehemu sahihi, mpo kwenye mikono sahihi. Mimi ndio kijana mwenye ushawishi mkubwa Afrika kwa sasa, na kwenda kuiambia dunia nini maana ya Power Horse na kwa nini tunatakiwa tunywe Power Horse. Hii haijalishi mwanaume, haijalishi mwanamke, unatakiwa unywe kinywaji ambacho kimepitishwa na TBS. Alafu ukiangalia logo nyuma yangu hapo, kuna ndugu zangu wanaopenda mpira. Mmeona logo gani hapo? Maana yake ni international. Kwa hiyo unapozindua kinywaji kikubwa duniani lazima uchague ma-influencer wakubwa duniani. Nikuondoe shaka, Nigeria wanajua kazi yangu, Afrika wanajua kazi yangu. Niliweza kusema kitu na kikawa. Mimi nilisimama nilisema fulani utapata tuzo na kwa nguvu yangu alipata. Kwa hiyo nikuondoe shaka, hiki ndio kinaenda kuwa kinywaji namba 1. Tupa mbali vinywaji vyote.
Asante sana Bwana Musa Hussein, mdogo wangu kabisa we, lakini nishukuru meza kuu. Niseme tu sasa, Ali, umetufundisha namna ya kuvua samaki. Haujatupa samaki, umetufundisha namna ya kuvua samaki. Na nikwambie nimeshachukua namba ya mkurugenzi tayari. Niko nayo. Asante sana. Makofi.
Kile kimea ana experience ya miaka 150. Ukisikia ladha yake, I say hutajuta. Kingine ni ina less sugar. Haina nani sana, sukari sana. Nadhani mtaionja mtajua ladha yake. Power Horse tunafurahi sana kwa ushirikiano wa King Music na Ali Kiba, na tunaahidi hatutamwangusha. Kuna a lot of incentives mbele, sio kwetu tu sisi kama Power Horse, kwa King Music na kwa watu waliokusanyika hapa. Nadhani kwa baadaye mtaiona inakwenda. Tunawagusa sana upande wa michezo, tunawagusa sana upande wa wasanii, nadhani ndani ya michezo. Kwa hiyo kwa sababu kampuni ni kubwa na sisi tuna malengo makubwa, ndio maana kuwa na Manchester City sio kitu kidogo. Nashukuru sana na nimefurahi kwa hili, na nina furaha zaidi Power Horse kuwepo Tanzania na kushiriki na nyie wa Tanzania kitu ambacho ni bora zaidi. Nashukuru sana.
Salama salama salama.
Yes, hata mimi na furaha kubwa sana kwanza kwa uitikio wenu. Sio tu kwa sababu mnakuja kwa sababu ya kazi yenu, lakini pia ni jambo sisi kwetu ni jambo kubwa, kwa Tanzania ni jambo kubwa, na ni vizuri mabadiliko kama hivi yanapokuwa yanatokea kila wakati, mwamko unatokea. Nimefurahishwa sana na furaha kubwa kuwatangazia Watanzania kwamba nimeingia partnership na Power Horse. Siwezi kuambia mna muda gani, ni ya muda gani, lakini ni product kubwa. Nimefanya research kabla sijaingia, na najua mna maswali mengi baadaye ya kuniuliza, lakini vile vile ninayo majibu yenu ili niweze kuendeleza maisha yangu na kufanya kazi zangu kwa bidii.
Naam, naam.
Mimi pia nahitaji kuwa na nguvu za ziada. Unapokuwa umetoka kwenye majukumu yako, unapokuwa upo katika majukumu yako, unapokuwa unapotakiwa kwenda katika majukumu yako, kuna vitu vinaweza kukuwezesha kwa urahisi zaidi kufanya majukumu yako kwa urahisi. Nimewaletea nguvu ya farasi, Power Horse. Nimeona inanifaa, that's why nimeona ni encourage watu wengine waweze kujaribu na wajionee urahisi wa maisha utakavyokuwa. Tumekuwa tukifanya kazi kwa bidii kwa kauli mbiu ya hayati baba yetu aliyotutoka Mheshimiwa Magufuli, tuchape kazi. Kazi kweli imechapika, lakini yes, kazi ni basi na nguvu ya ziada ili tuweze kufikia kwa urahisi na kuendeleza kufanya kazi zetu kwa umakini. Hii yote ni kuwajali, ndio maana nimeona nijiunge na Power Horse kuweza kufanikisha hili kwa Watanzania, kurahisisha maisha vile vile. Horse ni kinywaji, ni energy drink. Energy drink ambayo itakuwezesha wewe kufanya hayo yote niliyokuambia. You guys mmekuja hapa asubuhi, I believe mlikuwa na press conference nyingine ya Asas. Ukijisikia wiki kidogo unaweza kupata Power Horse ukarudi katika mood yako ile ile. Hilo ndio lengo. Wanakusupport, basi mimi na wasupport wananchi na watu wangu kupitia Power Horse. Ongezeni nguvu ili tuweze kuendelea. Karibuni sana, na naomba mjisikie huru kabisa na furaha katika kutesti kinywaji chenye kiwango cha hali ya juu international. Ni brand kutoka Austria. Kama alivyosema Musa, experience yake ni muda mrefu sana, kimetengenezwa toka mwaka 92, na vile vile kimetengenezwa na kampuni ambayo inatengenezea viwanda vingi sana, viwanda ambavyo vinatengeneza kampuni nyingi sana, 150. Kwa hivyo Iko very trusted katika ubora, na mimi mwenyewe ni mtu wa kuonja hizi products, ni mtumiaji mzuri wa products. Kama nilivyowaambia katika tangazo langu la Instagram, nilisema kwamba nimekuwa nikifanya kazi, nimekuwa nikiperform kwa muda mrefu, nimekuwa nikiwaandikia mashairi, lakini huwa natumia energy drink. So I had to find the better one na kuwaonyesha kwamba this is my secret. Karibuni sana na mkajionee mtaani. Hivi tukitoka hapa huko mtaani mtazikuta tayari Power Horse imeenea. Asanteni sana.
Asante sana Ali, asante sana kwa mazungumzo yako mazuri. Maana mndani nasikia makofi ya DC tu wa Mwijaku.